Mzigo unaanza, kuna mshikaji hapo anaitwa Daniel. Huyo hapo dada alikuwa ni mchumba wake anaitwa Sandra. Siku hiyo dada alikuwa anatoka nje na mabegi yake, anamwambia kuwa nimechoka kuishi maisha ya kimaskini, naenda sehemu nyingine ambayo moyo wangu utakuwa na amani na nitaishi maisha mazuri. Mshikaji akawa anamwambia lakini si tunapambana? Akasema hatupambani, sioni tukiwa tuna future hapa, sioni tukifanikiwa. Mshikaji akaambia hapana, mimi napambana kila siku kwa ajili ya kukutunza. Dada akasema no, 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 siwezi kuendelea kubaki kwenye maisha yake maskini. Kuna wanaume ambao wanaweza wakanihudumia vizuri tu. Mimi nimechoka na maisha haya. Najua unanipenda lakini kwa kweli siwezi kuendelea. Mshikaji akawa anamlazimisha pale. Dada akamwambia hapana, nakupenda Daniel, lakini siwezi kuendelea kuishi maisha haya. Akamkisi kwenye paji la uso, akachukua begi lake, huyo dada akawa ameondoka zake. Imekuwaje mpaka kama amefikia hapo? Naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuendelee. Tuanze mwanzo kabisa. Mzigo unaanza. Huyo mshikaji alikuwa ni mbeba matofali, lakini pia alikuwa anafyatua matofali. Siku hiyo wakati yupo kazini, huyo Daniel kwa bahati mbaya akawa amepata ajali pale. Huyo mshikaji wake anaitwa Ken alikuwa ni mwanawe sana, akawa amembeba pale, lakini bosi analalamika, anasema haiwezekani, wewe kuwa makini bwana. Baada ya pale tunatoka tunakuja kwa Sandra, yupo na rafiki yake hapo anaitwa Doli. Sasa huyo Doli yeye alikuwa ni dada wa mjini, ana pesa. Hapo anamlingishia kwamba amenunuliwa gari na bwana wake, akaambia hongera sana rafiki yangu. Lakini yeye Sandra maisha yake ni magumu tu, alafu mchumba wake ndo Daniel. Sandra alikuwa anafanya kazi ya mama ntilia, akamwambia unajua nini, wewe ni msichana mzuri sana, nashangaa unaendelea kumpa mwili wako huyo mwanaume maskini. Angalia mimi bwana wangu ameninunulia gari, maisha yangu ni mazuri, naishi kwenye apartment nzuri, sina njaa njaa ndogo ndogo, wewe unakauka tu hapo kwenye mama ntilie, kwa kweli sijui umekumbwa na nini wewe. Akamwambia ndo hivyo, mimi mbona napambana tu, pambana tu, lakini nakwambia unapoteza muda. Baada ya pale tunarudi kwa mshikaji wetu hapo Daniel na mwanawe Ken, wanazungumza hapo. Jamaa anaambia lakini maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Akamwambia usijali, haya ni mapito, kuna siku tutakuwa tunasimulia. Baada ya pale amerudi nyumbani anachechemea. Huyo Sandra amerudi kutoka kwenye biashara zake, akamwambia hii umeumia mguu, pole sana. Akawa ameenda ndani amechukua tambara pale na mkandakanda. Walikuwa wanapendana sana licha ya kwamba maisha yao yalikuwa ni magumu. Mshikaji usiku usingizi hauji kabisa, anasema maisha haya mpaka lini? Angalia hatuna hata kitanda, maisha ni magumu kila siku. Kwa nini kila siku mimi? Angalia nimeumia mguu, nitawezaje hata kupata hiyo pesa ya chakula? Ah, maisha haya basi bwana, hakuna namna. Licha ya kwamba alikuwa ameumia mguu, kesho yake asubuhi huyo ameenda kazini. Huyo mshikaji wake Ken anaambia mwanangu, wewe unaumwa mguu, sasa umefuata nini hapa? Akaambia siwezi kukaa nyumbani bwana, siwezi kukaa nyumbani hata kidogo, yani nikikaa na unazidi kuwa na mawazo, nimeamua nije hapa nipunguze punguze hayo mawazo. Labda tunarudi huku tunamuona huyo dada hapa anaitwa Ella, alikuwa ametoka kumaliza chuo, amerudi nyumbani. Baba yake alikuwa na pesa sana, alikuwa ni binti wa kishua kweli kweli. Sasa hapo baba yake akawa anamwambia hongera sana, akamwambia baba, nimekuja hapa natumaini kwamba maisha yatakuwa ni mazuri. Baada ya pale tunarudi kwa mshikaji wetu Ken akiwa na mwanawe Daniel. So hapo hapo wanapiga zao story bwana, wanaliwazana. Mshikaji bado mguu ulikuwa unamuuma, lakini hakukuwa na namna, ilibidi aendelee tu kupambana hivyo hivyo. Kuna hiyo siku Daniel amerudi nyumbani, amemkuta hapo mchumba wake yupo nje Sandra. Anaambia vipi, mbona ndani hamna chakula? Akamwambia wewe unauliza kuhusu chakula, uliacha hela ya chakula? Akamwambia hapana, lakini wewe si umetoka kupika chakula, unafanya biashara ya chakula, umeshindwa kunichukulia hata sahani moja nije kula. Akamwambia kwa nataka nichukue chakula ambacho mimi wateja wangu wanakihitaji nije nikupe wewe. Wewe mwanaume wa aina gani wewe? Tafuta pesa, tafuta pesa. Mimi siwezi kuendelea kukulisha wakati unajua kabisa wewe una miguu miwili una mikono miwili. Baada ya pale mshikaji akawa ametoka, yupo njiani hapo anakutana na Ken, anaambia vipi mwanangu? Ah, fresh bwana, nimetoka nyumbani huko, sijapata chochote kitu, njia inaniuma sana, alafu mfukoni sina mia nyekundu. Ken akamwambia usijali mwanangu, acha mimi nika ubless nikakununulia chakula mahali. Kwa akawa ameenda kumnunulia chakula. Huko Sandra yale maneno ya shoga yake Doli akawa anamuingia kidogo kidogo, akawa anasema kweli, unajua si deserve haya maisha, maisha ni magumu sana, yani bora niachane na huyu mwanaume, kuna wanaume ambao wanaweza kunihudumia. Doli amesema kweli, yani kila siku nazidi kupambana mimi tu, alafu huyu mwanaume yupo yupo tu, yani sijui ana shida gani huyu. Sasa kuna hiyo siku hapo huyo Ella alikuwa na baba yake wamekuja hapo kwenye moja kati ya biashara zake. Mzee alikuwa anamiliki hicho kiwanda cha kufyatulia matofali ambacho mshikaji Daniel pamoja na Ken wanafanya kazi. So akawa amefika pale, amekutana na supervisor, akamwambia huyu bwana ndo supervisor na manage kila kitu hapa. Akamwambia oh, nimefurahi sana kukuona. Huyo Eli akawa anasema. Sasa ikabidi waitwe wafanyakazi kwa ajili ya kutambulishwa. So mshikaji Daniel pamoja na Ken wakaenda pale, akamwambia habari yako mzee? Ah, salama kabisa. Huyo supervisor akawa anasema nafikiri unamfahamu Ken, huyu ni mfanyakazi wetu wa muda mrefu, lakini huyu ni kijana mpya. Akamwambia naona kweli ni kijana mpya kwa sababu sijawahi kuona sura yake. Akamwambia amejiunga na sisi hivi karibuni. Sasa huyo dada Eli akawa anamtazama sana mshikaji Daniel, yani macho yake alikuwa ameganda kwake kabisa, yani mpaka jamaa anaondoka hivi dada bado anamtazama. Na mwisho wa siku akawa ameingia kwenye gari. Sasa jamaa anarudi hapo, alikuwa anakula, akawa amekuta ile Azam Cola yake imedondoka chini ama Coca-Cola yake imedondoka chini. Huyo sister ile akawa amefika pale, anaambia niliona soda yako inadondoka chini, alafu ukuwa umenotice, pole sana, chukua hii. Akampa juisi kwenye kiboksi pale. Baada ya pale narudi huku kwa Sandra na rafiki yake huyo Doli, bado anazidi kupewa tu maneno kwamba achane na mshikaji na hana chochote, kwa sababu anampotezea tu muda, kuna wanaume ambao wanaweza wakamtekea vizuri. Yale maneno yakawa yanamuingia sana. Akirudi nyumbani maelewano hakuna yeye na mpenzi wake. Tunaona hapo mshikaji anaomba Lakini dada anasema sitaki kabisa bwana. Yaani wewe hakuna kitu chochote ambacho unawaza zaidi ya hayo mambo tu. Waza kuhusu maisha. Hebu muangalie, sijui mwanaume gani huyu. Akalala pale pembeni kwa hasira. Lakini upande wa pili huku huyo dada Eli, yeye alikuwa anamfikiria sana mshikaji tangu alipomuona kwa mara ya kwanza. Yaani moyo wake umejikuta kumpenda sana. Akawa haachi kumwaza. Ikabidi amwite rafiki yake hapo amwambie kwamba bwana, kuna mwanaume nimemuona hivi, kwa kweli nimempenda sana, naomba unishauri. Akaambia niambie, huyo mwanaume mwanaume gani? Akamwambia nilienda kwenye factory ya kufuatilia matofali ya mzee, nikakutana na mfyatua matofali mmoja hivi, moyo wangu ukawa umeanguka sana kwake. Rafiki yake akamwambia wewe mfyatua matofali, yani kwa hadhi yako unataka kuleta mfyatua matofali kweli? Rafiki yangu mbona kama sikushauri, hebu twende kwanza nikamuone huyu mwanaume mwenyewe, alafu tutajua atakachokifanya. Sasa tunarudi huku kwenye kiwanda cha matofali hapo, tunamuona mshikaji Daniel ana mawazo sana. Kile anakuja namuuliza una shida gani? Jamaa anasema unajua, sasa hivi sipo kwenye mahusiano mazuri kati yangu mimi na Sandra, yani dada amekuwa akinifokea, yani amebadilika kiasi kikubwa sana. Mshikaji akamwambia hapana, pambana, achana naye, acha asikustress sana, wewe pambania tu maisha yako. Baada pale tunarudi kwa Sandra hapo, yupo na rafiki yake Doli. Doli anaendelea tu kummezesha maneno, anamwambia wewe mwache, usijali sana kuhusu yeye. Mwanaume hana kitu. Unaona mimi nina gari langu hapa na kila kitu, yani na maisha. Kuwa single tu kama mimi, twende tukadange. Kuna wanaume kibao ambao wanaweza kukupa pesa nyingi sana. Daniel anarudi nyumbani anakutana na huyo dada yake hapo, anamwambia kuwa baba anaumwa sana na inatakiwa pesa. Akaambia sasa hiyo pesa mimi nitapata wapi jamani? Kila siku baba anaumwa, mimi napata wapi pesa? Akaambia ndio hivyo, hakuna namna. Siku nyingine tunamuona huyo Eli amekuja hapo kwenye hiyo kiwanda, amekutana na supervisor, akamwambia vipi, salama salama. Akamwambia nimekuja hapa kwa ajili ya kuvlog vlog, yani kuchukua chukua video, kwa hiyo sihitaji kuchukua muda wako, unaweza tu ukaendelea na kazi zako. Lakini specifically walikuwa wamekuja hapo kwa ajili ya kumuona mshikaji Daniel. Sasa wamefika hapo, Daniel hayupo, ikabidi wamfuate Ken, mwambie bwana, yule rafiki yako yupo wapi? Akamwambia Daniel, Daniel. Akamwambia leo hajaja kazini, sijajua shida ni nini. Akamwambia basi sawa, hamna shida. Siku nyingine pia akawa wamekuja hapo, kwa bahati nzuri wamemkuta mshikaji Daniel akiwa anafanya zake kazi. Kwa hiyo dada akawa amesogea pale karibu, akamwambia vipi, salama jamani, naomba unifundishe kidogo mimi kuweka weka mchanga huo. Daniel akasema hamna shida, lakini utachafuka. Akamwambia hamna, usijali, mimi mwenyewe nataka nijifunze. Kwa hiyo ikabidi dada akabidhiwe chepe pale, mshikaji akawa anamsaidia kurusharusha wewe simenti na nini, alafu rafiki yake kule hiyo dada Eli akawa anachukua video. Baada ya hapo
Je, unasumbuliwa na magonjwa ya ngozi, pumu ya ngozi, allergy, mba, utangotango na magonjwa mengine? Jane Wellness wapo hapa kwa ajili yako, wanakuletea virutubisho maalum na dawa zitakazomaliza kabisa tatizo lako. Hii haina kurudia rudia. Dawa zao na virutubisho zinapatikana kwa bei rahisi kabisa na zinakufikia popote ulipo ndani na nje ya Dar es Salaam. Piga namba ya simu unaiona kwenye skrini ili waweze kukuhudumia leo. Jane Wellness ndio suluhisho la matatizo yako ya ngozi.
Dada kaa kamechoka sana. Na baadaye sasa huyo dada amekaa hapo na rafiki yake, anamwambia, huyo rafiki yake kaa anasema, unajua nini? Kwa kweli nimeona kile ambacho umekiona. Jamani mzuri sana, ni handsome. Hata mimi nakusupport, kama unataka kumdate wewe mdate tu. Akamwambia nilikwambia mimi kijana wa watu ni mzuri. Sasa ikawa imefika muda wa kupumzika, Daniel pamoja na Ken wapo zao hapo wamechill. Huyo dada pamoja na rafiki yake ikawa wamefika hapo, anasema kwamba bwana jamani, poleni sana kwa kazi. Vipi? Njaa zinauma, kuna eneo gani hapa ambapo tunaweza kwenda kupata chakula? Daniel akawa anataka kuwapeleka kwenye mgahawa wa Sandra. Huyo Ken akawa ameingilia kati, anasema msimuulize, mimi nitawapeleka kwenye mgahawa mzuri ambao mnaweza mkala mkasaza kabisa. Basi bwana, wakaenda kujiandaa kwa ajili ya safari. Huku tunamuona Sandra yupo na rafiki yake huyo Doli. Sasa Doli amemleta huko mwanaume, akamwambia sasa hapa ndio sehemu ambayo unaweza ukapata pesa nyingi kama hizi ambazo mimi napata. Lakini dada akawa muoga muoga, akawa ameweka chini pale, akishikwa shikwa hivi akawa anashtuka shtuka, lakini ndio hivyo ameshaanza ubazazi. Sasa huku tunamuona Eli, tunamuona mshikaji Daniel pamoja na Kenny na huyo rafiki yake hapo, wakawa wanakula. Sasa huyo dada Eli muda wote anamtazama tu mshikaji, yani amevutiwa naye kweli kweli. Akamwambia tukimaliza kula naomba twende tukatembee tembee kidogo, nitembeze mitaa mitaa yao kwa unajua sijui. Basi bwana mshikaji akawa amekubali kweli, wakawa wametoka wanatembea tembea. Dada akawa anamuuliza maswali kuhusu familia yake naendeleaje, mshikaji akawa amemjibu pale, na mwisho wa siku akamwambia kuwa yeye ni civil engineer. Akamwambia wewe ni civil engineer? Yani engineer wa majengo majengo, ujenzi. Akamwambia sasa mbona unafanya kazi pale kama mfyata matofali? Mshikaji akasema ajira nimekosa ndo maana. Wakati anatembea hapo, dada kwa bahati mbaya akawa ameanguka hivi, mshikaji akamwahi hivi akamdaka, akawa wanatazamana hivi romantic fulani hivi, mambo ya kuchamba chamba umbea. Narudi huku tunamuona Sandra kidogo kidogo ameanza kupop, ameanza kuzoea zoea mazingira ya ukahaba, ukahaba huo. Baada ya pale, baada ya kumaliza kula akapewa kitita cha maana kabisa. Akawa anamwambia Doli, yani nimeenda tu kuzungumza pale, hatujafanya chochote, umenipa hela hii. Akaambia nilikwambia wewe unapoteza muda na ule jamaa wako. Unaona hizo pesa ambazo unapata sasa hizo ni kidogo, fikiria ukimpa mwili itakuwaje. Akaambia jamani, kweli uliniambia vizuri, ushauri wako ulikuwa ni mzuri sana, acha mimi nikaachane na yule mwanaume. Basi bwana, alipofika nyumbani akachukua begi lake kesho yake asubuhi, akawa anamwambia, ndo hapo anamwambia mshikaji kuwa bwana, mimi nahitaji Kuondoka, nahitaji kwenda kuishi maisha yangu. Jamaa akawa anasema sasa mbona hivyo? Mbona tunapambana tu? Akamwambia hapana, mimi sioni tukifanikiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo wewe tu fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu, sikuhitaji tena. Akamwambia najua unanipenda, lakini mapenzi hayatoshi, nahitaji pesa na nahitaji kuhudumiwa. Kuna wanaume ambao wapo tayari kunihudumia. Mshikaji akawa amebaki na mawazo sana pale, hakuna namna zaidi ya kukubaliana na uhalisia. Akaenda kuweka begi lake kwa huyo Doli na mwisho wa siku akamchukua na ondoka naye. Lakini hapo dada bado alikuwa na mawazo sana, anamfikiria Daniel. Akamwambia acha kumfikiria wewe, mwanaume yule hana chochote, unamfikiria nini? Au unataka kurudi nikurudishe? Akamwambia hapana. Basi bwana, sister ndo akawa ameondoka zake hivi. Kesho yake asubuhi mshikaji na mawazo, dogo wake anamwambia kaka, mbona upo hivyo? Akamwambia ameondoka, afu nilikuwa namuhitaji, nimempa kila kitu, nimepoteza muda, nimepoteza kila kitu kwa ajili yake, nilikuwa napambana kwa ajili ya kuhakikisha naishi maisha mazuri siku moja, mipango yangu yote imeharibika, kwa nini? Akamwambia usijali brother, unaweza kupata mtu mwingine. Hapana, mimi nampenda yule. So akawa ameumia sana jamaa pale. Namuona Ken huyu mshikaji wake je kazini na hajui kwa nini hajaje, na alikuwa hana namna ya kumpata kwa sababu hawezi kuondoka hapo, bosi angemuuliza anaenda wapi. Sasa tunamuona Eli amekuja, anamwambia hey Ken, vipi? Salama salama. Vipi Daniel yupo wapi? Akamwambia Daniel leo hajaja kazini. Kuna shida gani? Akamwambia sijui hata kuna shida gani. Akamwambia basi nipeleke nyumbani kwake. Mshikaji akasema siwezi kukupeleka kwa sababu hapa nipo kazini. Akamwambia okay, acha nimpigie supervisor. Akampigia supervisor, akaja pale akamwambia bwana, nilikuwa nahitaji Ken nipeleke mahali hivi. Supervisor akasema hamna shida, sawa. So jamaa akamchukua dada akampeleka hadi sehemu ambayo Daniel anaishi. Sasa baada ya kufika hapo, Ken akamwambia jamaa yake Daniel, vipi mbona hujaja kazini leo alafu unaonekana kuwa na mawazo sana? Akamwambia Sandra ameniacha, ameondoka nyumbani. Sasa hilo ndio kufanya uwe na mawazo? Acha ujinga wewe. Nimemleta mgeni wako hapa, alikuwa anahitaji kukuona. Akamwambia basi sawa, acha nikazungumze naye. So akawa amezungumza naye hapo pembeni, akawa amemuelezea kuwa alikuwa kwenye mahusiano, lakini dada alikuwa ameanza kubadilika kidogo kidogo, na mwisho wa siku leo akamwambia kuwa anahitaji kuondoka kwa sababu hana pesa. Sasa huyo Eli amerudi nyumbani hapo, akawa na mawazo sana, anasema jamani, kwa hiyo alikuwa kwenye mahusiano alafu nilikuwa sijui. Rafiki yake akawa anamwambia sasa wewe unaumia nini hapo, mahusiano yashakufa hayo, huu ndo wakati wako, muda wewe kuchukua nafasi hiyo. Yeye amekimbia, wewe ndo muda wa kuichukua hiyo nafasi vizuri na kuitumia. Basi bwana, huku maisha ni mazuri sana. Tunamuona wadada yetu hapo Sandra, vizawadi zawadi ni vingi, mawigi ya expensive life, goddammit, yupo na rafiki yake Dori hapo wana enjoy sana. Huku mshikaji wetu bado anaendelea kufyatua tu matofali. Rafiki yake huyo Ken akawa anamplease sana, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, usijali, usiumie mno. Sasa ikabidi huyo dada Eli achukue nafasi, kwa hiyo akawa anamtoa mshikaji out. Siku nyingine hapo tunaona amemnunulia viwalo, jamaa anaonekana kuwa ni handsome sasa, kapendeza mwenyewe. Ikawa imepita muda, wakawa umeingia kwenye mahusiano kabisa. Basi bwana, maisha ni mazuri. Sasa huku tunarudi kwa Sandra na rafiki yake Doli, wakawa wanasema siku hiyo kwamba bwana, nampigia bwana wangu simu mpaka muda huu apokei, alafu hii ni inapita wiki sasa. Huyo Doli akasema unajua nini, leo wakati ninarudi kutoka kwenye mihangaiko yangu niliwaona bwana wako na bwana wangu walikuwa wanakatiza hivi wanatoka supermarket, nikawa najaribu kwenda kuwashtua ili nizungumze nao, lakini ghafla wakawa wameshapanda gari lao wakaondoka. Akaambia kwa hiyo wale wamerudi Nigeria bila kutuambia, haiwezekani hiyo. Nafikiri inabidi twende wanapoishi tukawaangalie, kwa sababu hii sio kawaida kabisa. Yaani unawezekanaje wakawa wamerudi Nigeria alafu wasituambie? Kuna kipi ambacho wanatuficha? Sasa huku kwa mshikaji Daniel mambo yake yanazidi kuwa ni mazuri. Unajua imepita kama miezi kadhaa, so mshikaji amekuja hapo amependeza kwa jamaa yake Ken, akamwambia mwanangu, mwanangu umependeza mno. Akamwambia yeye mwanangu, yule dada Eli amekuwa ni kama blessing kwangu, yani baraka sana, kila kitu kinaenda vizuri kwa sasa, maisha yangu ni mazuri, na hapa nimekuja kwa ajili ya kuacha kazi. Supervisor amekuja hapa anaambia jamani, nini kinaendelea hapa? Inabidi rudi kazini, mbona wewe umevaa nguo hizo hujabadilisha mpaka muda huu? Huyo mshikaji akamwambia unajua kwa sasa hatuwezi tena kufanya kazi, tunaacha kazi, mimi na mwanangu hapa tunaenda kufanya vitu vingine. Huyo supervisor akamwambia basi hamna shida. Akamwambia mshikaji, unajua nini, kwenye ufalme wako huko, kwenye paradise yako, ukiwa peponi huko, usije ukanisahau. Akamwambia usijali supervisor, jali kabisa. Sasa huku hao washikaji ambao ndio mabwana wa huyo Doli pamoja na Sandra walikuwa wamefungia wadada wengine huku wanaenjoy nao maisha. Sasa Doli na Sandra wamefika hapo, anasema nini kinaendelea hapa? Huyo jamaa akawa anasema nani kawaambia muingie chumbani kwangu bila ya kupiga hodi? Yaani kwa nini mnaingilia privacy yangu? Huyo Sandra akawa anasema kwa hiyo mrudi Nigeria bila kutuambia jamani, nini kinaendelea hapa? Akaambia jamani, kwani sisi ni nyie ni mama zetu au ni vitu gani? Yaani mpaka tukirudi Nigeria tuambie, tukifanya hivi tuambie. Hebu ondokeni humu ndani, hatutaki kuwaona kabisa, hatutaki kuwaona. Sasa siku hiyo ilikuwa mshikaji anapelekwa kuonana na baba mkwe, baba wa huyo Eli. Akawa na wasiwasi sana, anasema ikiwa itakuwaje kama baba yako atanikataa? Akamwambia usijali, wewe cool down, mimi naamini kwamba baba atakukubali tu. Huku tunamwona Sandra na Doli wanapigika, kwa nini mmeingia kwenye chumba chetu bila kutoa taarifa? Yaani kwa nini mtufuatilia fuatilia? Kwa nini ni kina nani kwetu? Wakawa wamepigwa pale, wameacha hadi mawigi, alafu wao wakawa wameondoka, wamekimbia. Mshikaji amefika kwa baba mkwe, baba mkwe anamwangalia anasema jamani, nini kinaendelea hapa? Eli akasema baba, huyu anaitwa Daniel, ni boyfriend wangu. Mzee akasema hii sura yake mbona kama sio ngeni hivi? Wewe niliwahi kukuona mahali. Huyo Eli akasema, "Eh baba, uliwahi kumuona mahali? Huyu alikuwa akifanya kazi kwenye factory yako kule ya matofali." Mzee akibidi amwite mwanawe pembeni, amwambie, mwanangu, umekosa wanaume wote mpaka unaenda kumchukua mfyata matofali kweli? Dada akasema, hapana baba, moyo wangu umempenda, hicho ndio kitu ambacho mimi nakihitaji. Yule ni mwanaume ambaye mimi namhitaji kwenye maisha yangu. Mzee akamwambia, ah, lakini siwezi kukujaji, ila sasa maisha yenu yatakuwaje? Mwanaume hajasoma, mfyata matofali, maisha yake ni magumu, wewe huoni kwamba utapata tabu? Akaambia, hapana baba, yule mwanaume ana degree ya civil engineering, kwa hiyo hana maisha magumu kiasi hicho. Akaambia civil engineering na anafanya kazi kwenye kufyatua matofali, imekuwaje? Akamwambia unajua nchi ilivyo, amekosa kazi ndio maana akaamua tu kufanya kazi yoyote ili kujipatia kipato. Mzee akasema basi hamna shida, kama ni hivyo furaha yako ndo furaha yangu. Huku tunaona Sandra pamoja na rafiki yake Doli wanalia, wanaumia, wamesalitiwa, alafu wamepigwa kipigo cha mbwa mwizi. Wanasema tunajuta sisi, imekuwaje jamani, wale wanaume kwa nini wametufanyia hivi? Alafu sasa bahati mbaya ni kwamba wale washikaji ndio walikuwa na provide kila kitu yani. Kwa hiyo mzee ikabidi amwite Daniel, akamwambia Daniel, kwa kweli nimefikiria kwa muda mrefu na nimeamua kuwapa blessing zangu, yani uendelee tu kuwa na mwanangu na jambo la ndoa lifanyike hivi karibuni. Lakini mbali ya hiyo nimeamua kukupa kazi kwenye kampuni yangu ya ujenzi kama civil engineer. Mshikaji akawa amepiga na magoti pale, asante sana, asante sana. Mzee akamwambia nyanyuka, usinipigie magoti kama kwenye maisha yako, usije ukampigia magoti umbe anaitwa mwanadamu, mpigie magoti yule Almighty, yule ambaye amesimamisha mbingu saba pasi na nguzo, Mungu peke yake, usije ukampigia magoti mwanadamu yoyote yule. Akamwambia usijali, kwa sasa nafikiri kila kitu kipo sawa. Basi bwana, huo ndio ukawa mwanzo wa maisha kati ya mshikaji Daniel pamoja na Eli. Eli akamwita rafiki yake pale, wakawa wanapongezana jamaa, huku maisha yashabadilika. Siku hiyo sasa wanahama hapo kutoka sehemu ambayo walikuwa wanaishi. Dada amekuja kuwachukua na mizigo yao, wanaenda sehemu nyingine kabisa. Lakini tunamuona Sandra amefika. Wakati wanahama, Sandra amefika hapa, naomba msamaha, namwambia naomba unisamehe sana, kwa kweli sijui kitu gani kilichokuwa kinanisumbua kichwani mpaka nikafanya maamuzi yale, lakini kiukweli najutia sana, naomba unisamehe. Mshikaji akamwambia hebu niache, niache, niache. Akamsogelea Eli akamwambia baby, sijui chochote kuhusu hiki kinachoendelea, sijui kwa nini yupo hapa, sijamuita, naomba pretend kama hayupo, tuendelee tu na maisha yetu. Dada akawa anataka kuwasogelea pale, huyo dada mtu, dada yake Daniel akasema hivi, wewe una adabu, una heshima, una aibu? Yani kwa namna ambavyo ulimwacha kakaangu na bado unakuja hapa unajishobokesha, toka hapa. Akamfukuza pale, wakaingia kwenye Range Rover lao hao, wakaondoka zao. Dada anajuta, yani kule ambako walikuwa wanategemea kuwa maisha yatakuwa ni mazuri, kila kitu kimebadilika, na sasa inabidi arudi sehemu ambayo walikuwa wanauza mama ntilie. Maisha yamerudi square one, sifuri kabisa, duara zero, chapati. Akawa amerudi kwa dada Doli hapa, anamwambia unajua kile ambacho ulikuwa unaniambia ni tofauti kabisa na hiki ambacho nimekutana nacho, kwa kweli sijui nini kimetokea. Huyo Doli akamwambia ah, ndio hivyo maisha yalivyo. Alafu hapa sasa mwenye nyumba amesema kuwa kodi inaelekea kuisha, inabidi tulipe, na kama hatuna uwezo wa kulipa inabidi tuhame. Dada akawa anasema sasa itakuwaje, tutafanyaje? Akamwambia tutafanyaje na nani? Hii ni nyumba ambayo mimi nilipanga, kwa hiyo wewe una chochote humo ndani, wewe inabidi uondoke, mimi mwenyewe nitajua nitafanyaje, lakini wewe sikuhitaji kuanzia sasa. Alafu tangu ije kwenye maisha yangu imekuwa na mikosi sana, sijui kwa sababu gani. Kuna hiyo siku hapo mzee amemuita jamaa Daniel akamwambia, nimekuita hapa kwa ajili ya kukwambia kitu muhimu sana, nafikiri nahitaji kukufanya kuwa ni CEO wa kampuni yangu. Akamwambia CEO bamkwe kivipi? Akamwambia nimeangalia utendaji kazi wako na nimevutiwa nao sana na nimeona kuwa unafaa kabisa kuwa CEO wa kampuni yangu. Mshikaji akawa amefurahi pale, anasema jamani, mbona kama cheo kikubwa? Akamwambia utamanage tu, utaweza. Ikabidi amwite mshikaji wake Ken hapo, anapiga zao vinywaji, unapiga zao ngano, au sio? Vinywaji laini laini au ni vigumu? Tuendelee. So akawa anamwambia bwana, kuanzia leo mwanangu, wewe hutafanya kazi yote chafu chafu, kuanzia leo mimi ni CEO wa kampuni ya Damaro. Akaambia CEO inawezekanaje? Akaambia ndio hivyo, nimekuwa CEO. Mshikaji wake akampongeza sana pale, akamwambia mwanangu, hongera, hongera sana. Akamwambia kwa hiyo hapa nimekuita unipe idea yote ya biashara ili nikufungulie, kwa sababu pesa za kufanya hivyo nazo. Unajua tena mvumilivu la mbivu. Mshikaji wake alikuwa anamsupport tangu mwanzo, hawezi kumwacha. Sasa siku hiyo tunaona Daniel pamoja na Eli wanatoka zao mahali hivi. Dada tayari alikuwa ameshajazwa upepo, alikuwa ni mjamzito, kitumbo ndi ndi ndi. Anamfungulia pale mlango. Wakati anamfungulia mlango, tunaona huyo Sandra amekuja hapo, anamuomba msamaha mshikaji, anamwambia samahani sana. Akamwambia unafuata nini hapa? Nini kinaendelea baby? Hebu tuondoke bwana, achana naye. Huyo Eli akasema hapana, hauna haja ya kufanya hivyo. Akaingia kwenye kipochi chake, akaweka mkono kwenye kipochi, akatoa pesa akampa, akamwambia itakusaidia. Huyo dada akamwambia unajua nini, kwa kilichomtokea kwenye maisha yake tayari imekuwa ni funzo, ni adhabu tosha, huna haja ya kumpa adhabu nyingine, mwache tu aendelee na maisha yake, kunjua roho, hata kuwa na kinyongo naye, kwa sababu tayari ameshajifunza. Alafu kama utakuwa na uwezo wa kumsaidia, msaidie aondokane na hiyo hali ambayo yupo nayo kwa sasa. Mshikaji akasema unajua nini, binadamu wengi huwa wanakosea, hakuna ambaye anajua kesho ya mtu, hakuna ambaye anajua kesho nini kitatokea. Lakini watu wengi wamekuwa wakisafiri na kuishia njiani, na watu wengine wamekuwa hawaamini pale unapokuwa kwenye hiyo safari. Kwa hiyo hii iliyo ni funzo kwa watu wengine pia ambao watakuwa na tabia kama za huyu dada. Baada ya pale, mshikaji akawa amefungua gari, amemfungulia dada mlango, akawa ameingia.
Kwenye mlango mwingine kwenye renji hiyo jamani, alafu hao wakawa wameondoka. Sandra amebaki pale chini na majuto, anajuta kwa uamuzi ambao alikuwa ameufanya kwa kushawishiwa, kwa sababu haikuwa ni akili yake. Baada ya hapo mzigo ukawa unaishi hapo. Niambie umejifunza nini kwenye hii movie? Nikukumbushe tu kwamba wewe ambao umetazama hadi mwisho, bado zawadi ya bando la GB 10 inatoka kila mwezi kwa shabiki ambaye atakuwa amecomment mara nyingi zaidi, amelike mara nyingi zaidi na kutazama video nyingi zaidi hapa hapa Digala Recap. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi Mwana Balaga Digala. Chao.